It is yet another busy week for the miners, who are much contented of saving one of their own, with Tom Okwach remaining trapped under the rubble for several days now.
Pelekwa pale na waweze kujua hiyo mwili ama kama huyo mtu bado yuko hai, wanaweza kujua iko wapi. Mimi, my plea to the government, they can still deploy the KDF, the NYS, the experts waweze kutoa yule jamaa pale chini, whether alive or dead, at least familia waweze kupata nafuu.
About 20 kilometers away from the collapsed mine, residents of Malela village in West Uyoma, Rarieda sub-county converged for a Thanksgiving Day, complete with a feast to celebrate a miracle that saw Jack Onyango survive the 6-day ordeal.
Shukuru Mungu ambaye amenitujalia. Tena nimeshukuru Mungu sana sana. Nimeshukuru Mungu kwa watu wamesaidia mimi huko pale tulikuwa Abimbo. Nimeshukuru Mungu tena kutoa mtoto wangu kwa simu. Nimeona yeye.
Onyango's mother says that mining is a job that most of the young men are forced to venture into in order to eke a living due to lack of jobs within the country.
Tusaidie sisi, hata serikali ya Kenya asaidie sisi. Hawa watoto wetu wanateseka, ni walisoma tena wako na barua. Ni sasa bila hakuna kazi ndio watoto wanahangaika pande hii na pande hii. Na sisi wazazi hatuna furaha, tunaona huzuni kabisa.
George Ayeko, one of the local leaders, however, asked the government to deploy specialized equipment and personnel to help trace and rescue the remaining miner whose family has been in great agony.
Ya mwisho nataka kuomba serikali kuu, the national government, waweze kusimama na ile familia ambayo imebaki pale. Sio rahisi ile ambao wanapitia kwa sasa. Wajaribu at least walete vitu zile zinawezekana, yule kijana aweze kutoka pale, ndio familia wapate kupata nafuu.
According to the residents, there is need for both the county and the national governments to join hands and speed their rescue operations in order to at least save the last remaining miner in good time. Nyabero Vina for Ebru TV.